Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii habari ambayo Maimartha bwana kaja nayo kwamba Diamond Platnumz bwana inasemekana amempa ujauzito binti mmoja, inasemekana kampa ujauzito binti mmoja ambaye anasoma chuo na anaitwa Zuu, na familia walikaa wakazungumza kuhusu huo ujauzito. Lakini pia Maimartha ametoa pole kwa Zuchu kwa kila ambacho kinaendelea, kwa sababu bwana yake ndo hivyo yuko kwenye ndoa lakini amempa ujauzito mwanamke mwingine ambaye ni wa chuo. Lakini Maimartha anasema huyo binti ni mzuri kweli kweli, chini kajazia, binti mrembo, kanyoka, hatari, mweupe. Sasa nadhani tumsikilize hapo Maimartha akizungumza, alafu ni kusomea hapa maoni ya watu.
Inasemekana msanii Diamond Platnumz amempa ujauzito binti mrembo wa chuo. Inasemekana kampangia, na si unajua tena Nasibu anapenda mambo ya Kiswahili. Unaambiwa kitoto cha kutoka Uswahilini kizuri vipi? Yaani kidogodogo cheupe. Inasemekana hapo awali mtoto alikuwa anaishi hostel, anaenda chuo vizuri na kurudi, na alikuwa mtu mzuri sana kwenye masomo. Basi ghafla alionasa ujauzito, ikabidi Nasibu ampangie. Sasa wakati anampangia nyumba huku mitaani Nasibu, mama mtu akawa hajui. Sasa anaangalia kushoto na kulia, mbona ratiba za mwanangu sizielewi? Mama ghafla akaenda hostel. Mtoto akamwambia mama, siku hizi mimi siko hostel. Uko wapi mwanangu, mbona mimi hujaniambia? Akamwambia mama, niko huku. Akamwelekeza, akakuta amepangiwa nyumba vizuri, maaseti ya kutosha, anaishi kwa amani vizuri. Lakini kumwangalia vizuri, akamwambia mwanae, mbona kama wewe una ujauzito? Mwanae akasema ni kweli. We una ujauzito wa nani? Kelele za hapa na pale, si unajua kina mama tena. Akataja, mimi nina ujauzito wa Diamond Platnumz. Mama, naam, Diamond. Wewe mtoto wewe, ndio. Kwanza mama mtu akamaindi, akasema jamani, mbona milengo langu usome mwanangu, tayari umebeba ujauzito. Ndio mama, na ananihudumia wala hana neno. Kikawekwa kikao, msanii wetu Nasibu, mama na mtoto. Nasibu akawaambia, jamani, mimi sina neno sina neno na wala sina matatizo. Mimi nitamjali mama kama ulivyomkuta mwanao. Ana shida, ana tatizo? Hapana. Unaambiwa hicho kitoto kizuri kinaitwa Zuu, kizuri hatari, kidogodogo, nakwambia he, kimejazia, mashallah. Mama amemzaa. Basi Nasibu akatoa masharti, akamwambia basi mimi sina neno, mimi nachoomba jambo hili liwe la siri. Hivi ninavyoongea hapa pande zote watakuwa wananisikia na wote wanajua nini kinaendelea. Jamani, yani wanaume, yani hata akiimba Zuu tutakuwa hatujui namwimbia Zuu yupi.
So kama ambavyo tunatoka kumsikiliza huyu, akaja akasema maisha ya Tanzania bila Diamond Platnumz hayaendi kabisa. Juzi tu umesema kuwa Zuchu ana mimba, leo tena umeibuka na mtu mwingine. Anasema huu tunaita ni loko umbea. Kwa sasa kwamba nasemaje, Damai upendi kabisa Zuchu awe na amani aisee. Damai upendi kabisa Zuchu awe na amani aisee. Ila Mai kazi ipo aisee. Diamond Platnumz karudi kazini. Kwamba Damai karudi kazini. Mai utakufa vibaya na kuhurumia. Anasema uyakasa kwamba eti kajazia chini. Uyakasa pia kwamba kiki hizo za kijinga kweli kweli. Anasema mnataka tu kuzima moto wa Kajala na Harmonize. Kwa sababu kwamba ulivyo mweusi haujui ukivaa nguo za weusi weusi tena za kung'aa unakuwa kituko, na iwe ya bei rahisi tena kama hiyo kipengere. Anasema Kajala anahusikaje hapo? Huyo amemchamba kweli kweli huyo. Haya, Huyu akaja akasema kwamba ila mama yangu Maimartha, hapana, kwa kweli huna baya we mama. Wakati Rita hakulipiwa kodi mwenzake, kumbe huku analipiwa. Huyu akasema kwamba ulikuwepo, eti ulikuwepo, kwa sababu kwamba we naye muda wote ni Diamond tu. Sawa, tumekusikia. He, unataka na wewe au yule mwingine ulituambia alishajifungua, mbona mimba za Diamond Platnumz zimekuwa nyingi sana msimu huu? Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo tupeleke ndimu sio? Kwa sababu kwamba huyo binti kalio analo. Huyu akasema pia kwamba kama kweli vile. Huyu akasema kwamba kumekucha, ila Maimartha kwa kuyazua. Anasema ila Maimartha wewe kila siku ni kuyazua tu, ila Damai wewe ni kiboko aisee. Hivi wewe mama, kaweke moja za kucheka kweli kweli. Anasema mambo kwa ushahidi. Ndio maana mimi nilisema kuwa mwanamke wa kuishi na Diamond Platnumz anatakiwa awe na moyo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila Maimartha wewe ni kiboko, kaika maimoja ya kucheka. Na anasema kuwa nasemaje? Anasema hivi wewe ila Damai ila Maimartha bwana, siku ukija kusema Diamond kaoa kwamba ila Damai anasema ila Damai siku utakuja kusema Diamond kaoa mke wa pili. Huyu akaja akasema natamani comment zingekuwa na voice, mbona kama ni kiki hivi? Juzi Zari kaongea maswala haya ya pia ya kids left and right. Now wewe na haujapiga simu kokote kuuliza. Huyu akasema pia kwamba ila Maimartha bwana, kwa kimoja ya kucheka. Sasa kwamba Zuchu ni tasa ama kwani mbona hashike ujauzito? Mimi nalala jamani. Huyu akaja akasema Damai tutakupiga isee. Kwa sababu kwamba wabongo eti Piptida huyo, kwamba eti atakuwa ni Piptida huyo. Akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba matu atulie, mamtu atulie. Ale hela, sisi tumekutana na kina Frenki kimeturamba. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba unayomfanyia Zuchu ndo angekuwa diva kwamba angekuwa tayari ameshajinyonga. So huyu hapa anasema kwamba Maimartha anayomfanyia Zuchu angelikuwa ni diva basi angelikuwa amejinyonga. Kwa sababu kwamba kumekucha, taarifa zako hazinaga ukweli Maimartha, kwa sababu kwamba umeona nyimbo imebuma au umekuja na umbea wa uongo mtupu. Kwa sababu kwamba Mondi aje akupe unachostahili Damai. Maimartha, hebu mpumzishe huyo mtu jamani. Yakasa kwamba ushahidi uko wapi Maimartha? Ila we mama bwana umenishinda tabia. Sasa kwamba hiyo ya mwisho nimeipenda mama, mama weye una balaa. Yakasa kwamba inasemekana. Yakasa pia kwamba utafanya Mpemba apate miscarriage jamani Maimartha.